Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na WEMA SEPETU pamoja na mpenzi wake WHOZU. Juma Lokole anakuambia kwamba mwanzo hawa watu kiukweli jamii ilikuwa kama imewakataa. Yaani jamii ilikuwa inaona kama WEMA SEPETU anashusha brand yake, jina lake pamoja na ustaa wake alionao, si mtu wa kutoka na WHOZU. Si mtu wa kutoka na WHOZU, kwamba WEMA SEPETU ni mkubwa mara 1000 kwa WHOZU. Kwa maana yake kistaa, pamoja na kiumri na nini, lakini watu wengi walikuwa wanaangalia sana kistaa kwamba WEMA SEPETU hakupaswa kabisa kutoka na WHOZU kutokana na jina lake. Alikuwa anapaswa kutoka na waziri fulani, mbunge fulani, au mtu fulani tajiri wa migodini huko, unajua zile, au yani mtu yoyote ambaye yuko kwenye spotlight sana kama kina Chibu D, yani watu kama hao. Lakini kutoka na WHOZU watu wakaona kama ameshusha sana brand yake. Kwa WHOZU pia ilikuwa ni hivyo hivyo, watu wake wanamwambia WHOZU kutoka na WEMA, mtu ambaye kamzidi umri, kamzidi umri mara 100, kwamba WEMA anagombea Miss Tanzania, WHOZU yupo darasa la 3, unaona bwana, huko Moshi. WEMA yuko Miss Tanzania, lakini WHOZU yupo darasa la 3, alafu leo wanakuja kuwa katika mahusiano. Kwa watu walikuwa wanaona kama WHOZU amebugi sana, yani WEMA SEPETU ni mkubwa sana kwake. Kwa kila mmoja manake alikuwa watu wake wanapinga hili penzi. Lakini kwa sasa hivi wao wameng'ang'ana kweli kweli. Wamekuwa kwenye mahusiano bila kujali maneno ya watu wanasema nini. Wamekuwa kwenye mahusiano bila kuangalia watu wanaongea nini, na mpaka leo hii tunavyozungumza tayari hawa watu bwana, jamii imeanza kuwakubali. Wameng'ang'ana kweli kweli mpaka jamii imeanza kuwakubali. Jamii tu imebidi inyoshe mikono kwamba bwana da, hawa watu bwana ni wanapendana. Hawa watu ni wanapendana. Kwa hiyo manake hata kama tukilazimisha vipi kwamba waachane haiwezekani. Kwa manake WHOZU pamoja na WEMA asiva wanakubalika sana. Sasa kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa na imekuwa ni desturi yao. Kila siku wanaachia mavideo mbalimbali kuonesha kwamba mahaba yao ni hali ya juu sana. Wanaposti video mbalimbali kuonesha kwamba wao wanapendana sana. So kuna video hapa nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema imenibidi nishtuke usingizini nyie. Anasema mimi naipenda sana ikapo mpaka natetemeka kwa furaha. Huyu akaja akasema kubwa jinga hili ni WEMA SEPETU, silipendi kama nini. Kwa sababu kwamba yani mimi nalionaje sijui ili ni dada. Aibu. Anasema wenzie wa miaka kama yake hawako hivi jamani. Ni wazee na wanafamilia na adabu mitandaoni. Lakini lenyewe sasa. Huyu akaja akasema kabisa huyu mdada hajielewi. Kwa sababu kwamba hajielewi huyu mwanamke hadi basi. Kwa sababu kwamba acheni wivu jamani, tutafuteni pesa. So unaweza kuona mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao bado hawajakubali hii couple. Lakini Juma Lokole anasema kwamba mwanzo ndo hivyo jamii ilikuwa haiwakubali, lakini kwa sasa hivi watu wameanza kuelewa mdogo mdogo. Huyu akaja akasema kwamba anasema ni comment kuwa WEMA SEPETU amelala na mwanaume kwamba ni comment kuwa WEMA SEPETU umelala na wanaume 2600. Anasema kwamba na akani block, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba shame on you, sura mbaya, wewe umelala na mamilioni au sio? Anasema yeye ni mrembo kapendwa na wanaume wengi, we sura mbovu utapendwa na nani? Huyu akaja akasema kwamba wanaigiza au wanafanyaje jamani? Huyu akaja akasema kwamba kuoa uoi, kila kukicha mnazini, nyie ondokeni, msutie kichefuchefu hapa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wanafanya haya mambo na kuna mtu wamemwambia awarekodi. Do, akili nyingine bwana. Sasa hapo wanamuonesha nani? Ndio waonekane wanapendana sana au hawana lolote, trend tu ndo zao. Anasema siku hizi hakuna mahaba bwana, ila ni nini Endeleeni kufanya hayo mambo, wapenzi watazamaji, tupo na ikifika ule muda wa kuachana pia sisi tupo na hatutoacha kukomenti mambo ambayo tunayaona kwenu. Haya bwana, kwa sababu kwamba huyu bibi anahangaika nyie, ndoto zake zote zimeishia kwa WHOZU. Uwi anasema wapi Mange Kimambi, njoo kuna mapya huku jamani, ukuje. Yakaja akasema wazinifu wawili wenyewe ni hapo. Anasema ni hapo ukiachwa na huyo kijana wako wa shule, Biajuza sijui ataiweka wapi roho yake. Unaona bwana. So hapa anasema na hapo WEMA Sepetu akiachwa na huyo eti kijana wake wa shule, anasema sijui ataficha wapi sura yake. Okay, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hao wanaosema umri wake wanalia kila siku na wanaume zao wa rika moja. Anasema kwamba don't live for the society. Anasema inabidi uangalie kile kitu ambacho kinakupa furaha. Anasema kwamba na kama ukipata mtu na akakupenda kwa dhati na mkakaa mkatulia mkaseto vizuri, anasema please kuwa naye huyo. Anasema na si society. Society siku zote wapo kwa ajili ya kuongea na kujaji watu, haitakusaidia kwa lolote lile. So yeah, huyu hapa toa ushauri wake kwamba bwana, siku zote inabidi ufanye kile kitu ambacho kinakupa wewe amani na furaha, na sio kufanya kitu kwa sababu ya society. Jamii ipo kwa ajili ya kujaji na kuzungumza na kutoa hukumu na kila kitu, lakini haikusaidii wewe chochote kile. Kwa hiyo inabidi uangalie furaha yako iko wapi, na nadhani ndio kitu ambacho hata WEMA Sepetu ameamua kukichagua, kwamba bwana yeye anaishi kwa sababu ya moyo wake, anaishi kwa sababu moyo wake umetaka vile, na si society. Unaona bwana. Huyu akaja akasema zee zima haoni hata aibu. Mambo ya kipumbavu anaofanya watoto wadogo kina Paula, yeye ndo anakuja kuyafanya leo. Do. Lakini pia hata Paula anamwambia kwamba role model wake ni WEMA Sepetu, kwamba Paula mambo yote anayoyafanya sasa hivi ni yale ambayo aliyafanya WEMA Sepetu kipindi cha nyuma. Do.